Ak en logoiwek chetinyegei ak bolotet ko kakomong'e kandoik cheikochin kosubet kandoindet nebo chamaitab DCP Rigathi Gachagua akoteteonchi neki president nebo ang'wan en emet Uhuru Kenyatta kosibkei ak baruet kobun chamaitab UDA nekikirinda ine kandoinatenyin. Niton ko kosibkei ak ng'alalutikab Uhuru Kenyatta nekirirtaen serikalitab emoni en mwoe kole maisuldoen tetutikab bandab tai. Kan kokonu ng'alalutik choton kandoichoton en komostab Kigondi, kot neking'oten ng'atutik nebo Mukurweini, county noton nebo Nyeri, kasarta nekarutechi igortab kayumanik choton chebo somanet. Akot kounoton korirtaen ichek serikalitab emoni en mwaet kole tomo koib kokwautik alak tugul chebo kikimit tetutikab kalyet en komosta noton nebo region noton nebo Mount Kenya ole kibaorionjin chemarget neo.
We know you cannot write a letter to President Uhuru without being told by Ruto. Hamtaki Uhuru aongee, kwani aliporetire alikuwa bubu? Amekuwa bubu asiongee?
Nyinyi mmeangusha serikali yetu na mmeangusha Kenya kutoka pahali Uhuru aliacha. Uhuru aliacha kama watoto wako safe, wanaenda shule kama hawana shida. Leo watoto 23 wanapotea kila siku katika nchi yetu ya Kenya. Tunataka kuwaelezea kwamba tunawaona sana na tunaona uongozi wenu mbovu, na ndio maana sisi hata kama tulichaguliwa na hiyo
Tulijipata hapa Mount Kenya na we are proudly Mount Kenyans, na hatuwezi kusikia aibu na tutatembea kifua mbele tukisema sisi ni Wakikuyu. We eat our own sweat.
Huko pwani ambako ulisema tulichukua mashamba, hayo mashamba tulinunua kwa pesa zetu na jasho yetu, na tunataka kukuhakikishia hivi, Omar Hassan, na ujue ya kwamba sisi tuko Mombasa, sisi tuko Nakuru, sisi tuko Laikipia, sisi tuko Nyeri.
Kwa hivyo tumewajua, mnataka muweke moto kidogo, mseme Wakikuyu ndio wanaleta maandamano, Uhuru ndiye anasema maandamano, na mafuta ni nyinyi mnaongeza, ili 2027 siku ya election mlete fujo. Hiyo fujo hamutaleta hii Kenya.
Na hamtaweza kuiba uchaguzi. Na ile kura ambayo itapigwa na Wakenya, hiyo ndio itakauntiwa, ndio itahesabiwa. Na William Ruto akishindwa, atatoka Ikulu na ataenda kwake Sugoi.